Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ba'd. Tukiendelea na darsa letu la fiqhi, kitabu cha Safinatun Naja, tumefika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul udhui, sharti za udhu, asharatun ni 10. Tumesoma arkanul wudhu, leo tunasema shurutul wudhu. Rukni na sharti ni vitu viwili tofauti. Rukni ni ile ambayo kwamba inapatikana nje ya kitendo. Rukni ni nguzo, maana yake ni ile inapatikana ndani ya kitendo. Kama tuliposema nguzo za udhu ni kuosha uso, inapatikana ndani ya udhu, kuosha mikono, kupaka kichwa. Hii ni mambo ambayo kwamba yako ndani ya udhu. Lakini sharti ni mambo ambayo kwamba unatakiwa uyatekeleze kabla hujaingia katika udhu. Nayo asema asharatun ni 10. La kwanza alislamu, ni uwe Muislamu. Lazima kabla hujatawadha uwe katika dini ya Uislamu. Ukiwa ni kafiri udhu wako hautosihi. Watamyiz, na kupambanua, uwe ni mtu ambao kwamba umefika katika haddu tamyiz. Mumayyaz ni mtu anayetambua baina ya kheri na shari, au wengine wasema ni mtu ambao kwamba anatofautisha baina ya zuri na baya. Kama mfano huku kwetu Kenya ilikuwa tukitumia pale zamani, mtu ambao kwamba anatofautisha baina ya shilingi 5 ile kubwa na shilingi 10, anajua hii ni 10, matumizi yake ama thamani yake ni zaidi kuliko hii ni shilingi 5 kubwa, japokuwa anaiona ni kubwa, lakini anatambua hii ni ukubwa wa umbile tu, sio ukubwa wa thamani. Huyo ndio mtu atakuwa mumayyiz. Kisha wanaqa anil haidhi wan nifas, na awe mwanamke ametakasika na hedhi na nifasi. Akiwa na hedhi ama akiwa na nifasi, hata akitawadha udhu wake hautosihi. Wa amma yamna wusula ila albasharati, wa amma, na atakasike na kitu ambacho kwamba yamna'u, kinaziwia usula almai, kusikilia maji, ila albasharati, katika ngozi. Kabla hujatawadha, kama tulivyosema sharti ya kutawadha ni utaosha, sio kupaka, na kusipatikane na kitu cha kuziwia maji. Kwa hiyo uepukane na kitu chenye kuziwia maji kufika katika ugozi, ujitahirishe, ujiepushe nacho. Wa alla yakuna ala udhin ma yughayyiru alma, wala isiwe katika kiungo cha mwenye kutawadha kitu kitakachobadilisha maji kama rangi yake au ladha yake au harufu yake, kama mfano uko na makaa ama sabuni ama umepaka manjano ama umepaka makrimu ambayo kwamba ukiosha yale maji yanatoka na rangi ile krimu ama harufu yake ama ladha yake, itakuwa udhu hapo hujasihi. Kwanza ni uondoshe zile, ufute, kisha ndio utawadhi. Wal ilmu bi fardhiyatihi, na vile vile kujua kuwa udhu ni faradhi. Usitawadhe tu kwa watu wanatawadhi na utawadhi, unatawadhi huku unajua kuwa kule kutawadha kwenyewe ni faradhi. Wala ya'taqida fardhan min furudhihi sunnatan, wala asiitakidi faradhi moja katika faradhi za udhu kuwa ni sunna. Zile faradhi sita tulizotangulia kusoma, ambapo kwamba ni nia na kuosha uso na kuosha mikono na kupaka kichwa na kuosha maguu na kupangilia. Hizi sita lazima uitakidi na ujue kuwa ni faradhi. Lao itaitakidi mojawapo kuwa ni sunna, basi udhu wako pia hautosihi. Walmau tahuru, na maji yawe yanafaa kutwahirisha. Maji ni tahara ambapo kwamba unaruhusiwa kutwahirisha, hayakunajisika wala hayakuingia kitu cha kubadilisha moja ya sifa zake. Maji tahara ni maji ambayo kwamba yameshuka, maji unafaa kutahirishia, maji yaliyotoka mbinguni, maji yaliyochimbuka katika ardhi, maji ya chemchemi, maji ya mande, maji ya bahari, maji ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaumba na yako vile vile katika sifa zake. Ima iwe maji ya bahari, maji ya chemchemi ambayo kwamba ndio maji ya mto, ama maji ya kutoka mbinguni au maji ya kutoka katika ardhi, kisima, na isibadilike sifa kwa kitu cha kibinadamu. Yatakavyokuwa maji ya bahari ni chumvi, lakini bahari hiyo maji yake ni tamu, ama maji ya kama design ya Sprite ama kama soda, yatakavyokuwa madamu ni vile maumbile yake, maji kama yale yatasihi kutahirishia. Na lazima maji ambayo kwamba utatawadhi nayo yawe na sifa hizo, maji ambayo kwamba ni tahurun, yenye kufaa kutahirisha. Wadukhulul waqti, na ni sharti kuingia wakati, walmuwalatu, na kutawadhi moja kwa moja, lidaimi alhadathi, kwa mtu mwenye hadathi ya kudumu, mtu ambaye kwamba sehemu zote yuharibu udhu, kama mfano ana kisonono cha mkojo, ama ni mtu ambaye kwamba yuatokwa na riahi kila wakati. Hizi sharti mbili ni zake.
Dukhulul waqti, hafai kutawadhi kabla kuingia wakati, anatakana atawadhi baada ya wakati kuwa umeingia, kisha na akitawadhi atawadhi moja kwa moja aingie katika swala. Hizi ndio sharti 10 ambazo kwamba yatakana uzitekeleze na uzitimize kabla hujaingia katika udhu. Aendelea kusema faslun, hiki ni kigawanyo, na waqidul wudhui arba'atun. Baada ya kuwa ushatekeleza masharti ya udhu, ushatapata udhu uko kamili, kuna mambo ukiyafanya na kuharibia ule udhu, nao ni arba'atun, ni manne. Al-awwal al-kharij min ahadi sabilaini, ni chenye kutoka katika njia mbili, min qubulin au duburin, tupu ya mbele au tupu ya nyuma ikatoka kitu, rihun au ghairuhu, ikawa ni upepo au ni kitu kingine chochote, illa almani, isipokuwa mani. Ukatokwa na kitu katika tupu ya mbele ama tupu ya nyuma, itakavyokuwa, iwe ni upepo, ni kijiwe, ni mdudu, ni mikojo, ni haja kubwa, kitu chochote maadamu kimetoka ndani ya tupu ya mbele ama tupu ya nyuma, udhu wako umeharibika isipokuwa mani. Athani ya pili, zawalul aqli, ni kuharibikiwa ama kupotewa na akili, binaumin au ghairihi, kwa kulala au kwa sampuli nyingine, ukatumia ulevi ukapotewa na akili, umezirai tu, umepata kifafa, yani ukakosa akili hata kwa dakika moja, udhu wako nao pia ushaharibika. Illa nauman, isipokuwa usingizi, qaidin, wa mtu aliyolala, mumakkinin maq'adahu min al-ardhi, ambao kwamba ametuliza makalio yake katika ardhi. Mtu ambaye kwamba amelala na makalio yake ameshika vizuri katika ardhi, akalala mpaka akaamka yuko vile vile, lakini amelala vizuri, akiamka akajikuta amebend upande mmoja, itakuwa udhu wake umeharibika, sababu Mtume anasema al-ainani wiqa'u sahi, mato mawili ni kifiniko cha mtu ambaye kwamba uko mato. Ukiwa uko mato utajitambua kama umepiga shuzi au umefanya nini ama umedharau mwanamke, utaelewa. Lakini kama umelala huwezi kuelewa kile ambacho kwamba kinaendelea na akili yako itakuwa imepotea. Kwa hiyo udhu wako utakuwa umeharibika kama hujalala kwa kujimakinisha makalio yako katika ardhi. Athalitha, ya tatu, iltiqa'u basharatai, ni kukutana ngozi mbili, rajulin wa mraatin, mwanamke na mwanamume, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabijeni, wanaambao kwamba ni ajnabi, yani wanaofaa kuoana, min ghairi halin, pasina kizuizi. Ngozi ya mwanamke na mwanamume wakidarana wakubwa ambao kwamba wamefikiria haddu shahwa, mpaka ameweza mtu anajua mambo matamanio yatamani, akifika miaka 9 kuendelea. Kwa hiyo udhu wake kugusa udhu wake utaharibika. Na akiwa mtu mzima atakavyokuwa, madamu ashapita katika haddu shahwa, hata awe mtu mzima hana tena matamanio, lakini udhu pia utaharibika. Ambao kwamba haribu udhu ni mtoto mdogo peke yake. Min ghairi hailin, iwe ni pasina kiziwizi, kama ni na iwe ni ngozi kwa ngozi, kama juu ya nguo haina shida, ni nyele umedara nyele haina shida, umedara jino haina shida, umedara kucha haina, ngozi kwa ngozi ndio ambapo kwamba inaharibu udhu. Arabiu ya nne, mashu qubulil adami, ni kudara tupu ya nyuma mwanadamu, au halakati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatini rahati, kwa matumbo ya kiganja cha mkono, au butuni asabi, au matumbo ya vidole. Mashu qubul adami ni kudara tupu ya mbele ya mwanamume ya mwanadamu, ukidara tupu ya mwanadamu ya mbele, au halakati duburihi, au mzunguko wa tupu yake ya nyuma, bibatini rahati, kwa matumbo ya kiganja cha mkono. Matumbo ya kiganja cha mkono ni haya, hii ni nyeupe hapa ndio inahesabiwa ni matumbo ya kiganja cha mkono. Au butuni asabi ni haya hapa meupe ndio inahesabiwa kwa ni matumbo ya kidole. Lakini ukidara kwa huku ama ukidara kwa huku haina shida, ikiwa ni tupu, sio kumdara mwanamke. Ikiwa ni tupu ya mwanamke ambayo kwamba yukuharibia udhu, itakuwa umeharibikiwa udhu kwa kumdara mwanamke. Lakini kama ni tupu yako ama ni tupu ya mtoto wako ama ni mtu ambaye kwamba hakuharibi udhu, ukidara kwa hapa hii ni nyeupe ndio inaharibu udhu, kwani upande mwingine haitoharibu. Na tupu kama tulivyosema, hata kama imekatwa iko mbali na kiungo chake, maadamu inaitwa tupu ya mwanadamu, ukiidara itakuharibia udhu. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.